Sasa kunatakiwa uwezeshaji humu katika kusawi. Kuna masuala ya utaalamu, kuna masuala ya uwezeshaji humu, kuna masuala ya kuelimishana mule, ya kuwekana sawa, ya kuhakikisha tunajua taarifa za watu mbalimbali ili tuwafanyie haki zao na kadhalika, na muna mambo chungu mzima mule. Kwa hiyo upo mkondo wa utawala. Sasa ukishatoka kwa khalifa mtukufu katika nchi, ndiko waliko Waahmadia. Unapokwenda katika nchi ndiko waliko Waahmadia wengi. Makao makuu hawapo Waahmadia wengi, wapo tu pale kwa ajili ya kuwahudumia Waahmadia wengi waliopo katika nchi mbalimbali. Sasa hapa unamkuta katika nchi kuna amiri. Nazungumzia utawala, ndicho ninachozungumzia hapa. Katika nchi amiri ndiye ambaye anaongoza shughuli za jumuiya, ndio kiongozi mkuu wa shughuli za jumuiya. Na haya si maneno yangu, katibu, nichukulie mule kile kitabu. Tunao mwongozo ambao unaeleza wazi wazi. Kwa hiyo ukitoka kwa khalifa katika nchi, amiri ndiye ambaye anasimamia shughuli zote za jumuiya, ziwe ni shughuli za masuala ya ubashiri, ziwe ni shughuli za masuala ya ujenzi wa misikiti, ziwe shughuli zote. Hata anayeulizwa ni amiri wa nchi husika. Kuna kitabu hiki kinaitwa Rules and Regulations of Tahriki Jadidi Anjumani Ahmadiyya, yamo humu. Sasa ukitoka kwa amiri, zamani ilikuwa unakuja kwenye matawi, lakini sasa hivi ukitoka kwa amiri unakuja kwa rais wa mkoa. Rais wa mkoa, kutoka kwa amiri, rais wa mkoa. Lakini zamani hii imeanza tu mwaka jana ndio imeanza hii, tutaona baadaye kwa nini tuwe na watu kama hawa hapa. Halafu ukitoka pale unakuja hapa kwenye kule ambako kila mmoja wetu yupo, kila mmoja, amiri na wote wote tupo katika matawi. Kila mmoja wetu yupo kwenye tawi. Huku ndiko kwenye watu, huku tawini hakuna kitu, hakuna kitu hapa. Na sasa hiyo inakwenda polepole juu, na hapa hapana kitu, hapa hamna kitu. Na Mungu apishe mbali, Mungu apishe mbali. Kama hakuna kitu, basi polepole hata huko hakutakuwa na kitu, kwa sababu tunajifunza katika historia kwamba ukhalifa ulikwenda mpaka khalifa wa nne. Si ulifutika? Ulifutika. Ulifutika kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alighairi. Yeye alighairi baada ya watu kughairi. Na ndio maana tunasema kwamba hapa ni mahali muhimu, kwa sababu khalifa anawaongoza watu walio tayari kusafiri kutoka hapa kwenda hapa, walio tayari kuyafanya yale yanayotakiwa ayafanye mtu anayetoka hapa kwenda hapa. Huwezi ukasema kwamba mimi ninakwenda Dar es Salaam na leo saa 11 nina kikao na nini, lakini tiketi ukati, unasema mimi nitakwenda kwa miguu. Watu wanajua kwamba hizi ni habari nyingine, safari haitaishia kule Dar es Salaam, haiwezekani. Kwa hiyo msafiri, yapo mambo ambayo anatakiwa afanye, akate tiketi, ajue gari inatoka wakati gani na mambo chungu mzima. Msafiri anatakiwa kiasi hiki kwamba mpaka Mungu ametuhurumia tunapokuwa safarini, na kwamba baadhi ya ibada zimepunguzwa kwa sababu ya tabu, ufikirie hivi na nini, kwa sababu ya safari. Kwa hiyo khalifa hapa hapana kitu hapa.
Hapana kitu Tanzania, hapana kitu Pakistani, hapana kitu wapi, hapana kitu wapi. Akizungumza jamani, jamani, tufunge siku fulani, ni kama yule mfalme ambaye alisema jamani, leteni maziwa. Kila mtu akasema mimi nikipeleka maji, si wengine watapeleka maziwa. Asubuhi yote yakawa ni maji tupu, hakuna hata mtu mmoja aliyeleta maziwa halisi.